Kwa miaka mingi Coco Beach Dar es Salaam imekuwa sehemu maarufu ya bata, miogo na kuogelea. Iwe siku za wiki au weekend, utawakuta wanaogelea. Utawakuta mashabiki wa mishkaki na mashabiki wa miogo wakifanya yao pembeni mwa bahari, wakishushia na vinywaji pendwa kama vile Afia Orange chupa kubwa. Siku 30 tu, alafu wafanyabiashara waondoke Coco Beach, bichi ya umma.
Wanataka kusema wanaiuza Coco Beach, watuhamishe sisi, tutakwenda wapi?
Mamia ya vijana kupoteza riziki zao. Nani anataka kuchukua eneo hili? Nani atawajibika kwa ajira hizi?
Watangulizi wetu viongozi wametuachia urithi, mama yetu naye kashaturithisha bichi ya Watanzania, sio ya mtu.
Tunaenda wapi? Mtu ana miaka 20 hajawahi kuajiriwa, amejiajiri mwenyewe, anaenda kuajiriwa na nani?
Kwa misingi ipo tulipe hela, sina maana kuna kitu nyuma pazia.
Baada ya miaka mingi ya Coco Beach ya sasa, serikali inapanga kuleta sura mpya katika eneo hili. Wafanyabiashara wanalalamika kuwa wanaondolewa, kuna mwekezaji anakuja. Serikali inasema inafanya maboresho, pawe ni sehemu ya watu wa hadhi zote, na imetoa notice ya siku 30 wawe wametoka. Wafanyabiashara wanalia hatari ya ajira zao.
Naitwa Almasi Masia Victor, mwenyekiti wa ufuko wa Coco Beach. Hapa kuna sintofahamu, tuliitwa na manispaa Kinondoni, wajasiriamali wote ufuko wa Coco Beach. Tukaambiwa tunapewa siku 30 tuondoke, ilikuwa tarehe 23 mwezi huu. Tukahoji, tukaambiwa haina haja ya kuhoji, haihitaji kuhoji sasa kwa sababu nyie pale mpo tu, hamchangii pato lolote, wakati sio kweli. Sisi hapa tunatoa kodi tulipangiwa na Mheshimiwa Rais na tunalipa kila baada ya wiki tunalipa 3,000 ya taka, na pia kila mwisho wa mwezi tunalipa 30,000. Wakatuambia mtakiwa kuhoji pale, nataka muondoke. Cha kufanya andikeni namba zenu za simu na mtasaini hapa. Alafu tutapiga simu mmoja mmoja. Baada ya hapo mtapewa 1,500,000, msionekane tena ufukweni. Na utakiwa kurudi tena pale. Hili swala tukawa tukajadiliana tukasema sio kweli. Kwanza hiyo hela si hatutaki, na kwa nini watuite mmoja mmoja hivyo? Na kwa nini watufukuze? Sababu ni ipi? Tukaita media tukalalamika, walivyopata hizo taarifa kuwa hii bichi tulipewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kaja mama yetu kashuka mwenyewe kwenye gari, kakata utepe. Hajamtuma waziri, hajamtuma mbunge, hajamtuma mkuu wa wilaya wala mkuu wa mkoa kutambua uwepo wetu, wapiga kura wake. Akasema wanangu, na watambua uwepo wenu. Ili eneo lilikuwa na changamoto na uwepo wenu nyinyi limekaa sawa, na mimi nimewatengenezea na mabanda. Mtachangia shilingi 500 tu ya kubusti ili angalau tupate mapato mengine ya kuweza kuwezesha wenzenu wengine huko. Na sisi tukatekeleza hilo agizo la Mheshimiwa Rais. Sisi kama raia tukasema sio kweli. Labda hapa mama yetu Mama Samia rais wetu aje tuambie bana, ile makubaliano tuliingia siku ile ndio akabidhiwa wananchi wangu, leo ondokeni.
Wameambiwa watapewa hela 1,500,000 kama hela ya kuhamisha vitu vyao, na wanajiuliza, je, baada ya kuhamisha maboresho yakifanyika, ni wao hao ndio watakaorudishwa kwenye eneo hili au ndo kauli ya mwekezaji itatimia?
Hilo huyo mtu ambaye walompata ambaye yuko nyuma pazia wamemficha, sio kweli, kwa sababu wao wanatulipa sisi, wanataka watulipe sisi hela. Kwa misingi ipo tulipe hela? Sina maana kuna kitu nyuma pazia. Kwa nini utulipe hela 1,500,000? Kwa nini? Ina maana kuna kitu nyuma pazia. Hii ni bichi ya umma, ni bichi ya Republican People of Tanzania Citizens, ni bichi ya umma, ni rasilimali ya umma, haiuzwi. Watangulizi wetu viongozi wametuachia urithi, mama yetu naye kashaturithisha bichi ya Watanzania, sio ya mtu.
Na labda waliweza kuambia hizo 1,500,000 zinatoka wapi? Ni zinatoka manispaa au kwa mwekezaji?
Yaani wao wametuambia unapopewa hela usihoji na pale uondoke.
Wewe unahisi unastahili ukitaka kuondoka hapa ulipwe?
Sistahili kulipwa kwa sababu sisi wote ndani ya nchi ya Tanzania hakuna mtu muhimu tuliompendekeza sisi wote wananchi kama Mheshimiwa Rais. Kaja katutengenezea. Hii ni rasilimali ya umma, na kuna figisu imetokea. Wale viongozi waliopita walitengeneza dili la huyo mtu ambaye anapataka hapa, endapo akifanikiwa sisi kutusainisha hizo karatasi na tukakubali, watapewa milioni 25 25. Taarifa tumepewa na watu ambao watu wema mle wa manispaa wametoa hiyo taarifa, wamesema msikubali taarifa hii, Mheshimiwa Rais hajui, makamu wa rais hajui, wala waziri mkuu hajui, huku kuna ubadhirifu unataka kufanyika.
Tunaenda wapi? Mtu ana miaka 20 hajawahi kuajiriwa, amejiajiri mwenyewe, anaenda kuajiriwa na nani? Kiukweli tumechanganyikiwa na hatujui nini cha kufanya. Sisi kama vijana, kama nguvu kazi ya taifa, mnatutoa hapa na mjatuambia mnatupeleka wapi. Yaani hatujapewa maelezo ya kueleweka kiufupi. Tumeambiwa tu mpishe maboresho. Hayo maboresho hayawezi kufanyika sisi tukiwa hapa. Au je, kama kuna maboresho Yaani kwa nini tuambiwe tunapewa siku 30 muondoke? Je, tukiondoka baada ya maboresho tunarudi au inakuwaje? Tupewe maelezo ya kueleweka.
Mimi naitwa William James Mwamboneke. Sisi ni waokoaji wa kwenye maji, tumesafisha Ikoko, kulikuwa na vibaka, kulikuwa na watu wa aina mbalimbali ambao wanavunja amani hapa Coco Beach. Tushasafisha beach, ishaanza kutazamwa na watu ambao ni matajiri. Coco haiuzwi. Ila sasa ninashangaa baadhi ya watu wanataka kusema wanaiuza Coco Beach, watuhamishe sisi, tutakwenda wapi? Tunasomesha, alafu ambapo wanasema watuhamishe watupeleke wapi? Tunaomba serikali tutazame.
Kwa majina naitwa Ramadhani Juma Mfano, ni mkazi wa Mbagala. Kwa upande wangu mimi itaniathiri mahali pakubwa ninavyoona, kutokana nipo hapa muda, yani ndio imekuwa sehemu yangu ya kujitafutia riziki. Maana huko Swahilini maisha sasa hivi yamekuwa si maisha. Vijana wengi makundi, kwa hiyo kwamba kajichagulia sehemu hii ndio kama sehemu yangu ya kutafuta riziki. Alafu leo hii tunakuja kusikia taarifa kwamba tutoke eneo hili. Kwa kweli yani upande wangu mimi sijaliafiki hilo swala.
Baada ya kuwasikiliza wafanyabiashara wa hapa Coco Beach, kilichofuata ni kumtafuta mkuu wa wilaya ya Kinondoni akituelezea kuhusiana na sakata hili.
Hivi karibuni, kutokana na shughuli nyingi zinazofanywa na sisi wanadamu, tumeendelea kuharibu mandhari mzuri ya hapa Coco Beach. Leo hii hata ukiambiwa hii ni bichi wala huwezi kuamini. Tumeona mmomonyoko wa udongo umeendelea kuwa mkubwa, na hivyo urefu wa hiyo bichi imeendelea kupungua siku hadi siku. Tunapoteza heshima na hadhi ya Coco Beach, na ndio maana manispaa yetu ya Kinondoni, sio mtu mwingine, maana kumekuwa na hofu kwamba hapa panauzwa. Mimi nimewaambia na niwahakikishie, hapajauzwa na hapatakaa pauzwe. Hii ni mali ya Watanzania. Labda ni ubia na sekta binafsi. Kwa hiyo sio kuwaondoa wafanyabiashara wa Tanzania, ni kuimarisha na kuboresha mazingira mazuri ya hapa. Tunachotamani hapa patengenezwe pavement vizuri, pawepo na vibanda vizuri, biashara zifanyike mchana, zifanyike na usiku, na taa za kuwaka usiku ziwepo. Pawepo pia hapa na wifi. Mgeni anatoka mbali akija hapa asipoteze mawasiliano na ulimwengu. Pawepo na wifi ziwepo hapa, watu waweze kuuza bidhaa masaa yote, watu waje hapa, sio watu aina moja tu wanaokuja hapa. Kwa hiyo mimi niwaombe sana tuondoe hofu na tusikubali kupotoshwa hata kidogo. Ukweli ni kwamba tunaendelea na maboresho, na maboresho hayo ni shirikishi.